Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na Jumamosi ya leo ningependa tuweze kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu kwenye kitabu cha Zefania. Kwenye kitabu cha Zefania nitakuwa nasoma mistari kadhaa pale na najua itakuwa ya baraka. Kwenye kitabu cha Zefania sura ya 3, Zefania sura ya 3, na nitasoma ule mstari wa 17. Zefania sura ya 3 na ule mstari wa 17, na Biblia inasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa awajaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Nirudie tena, Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa awezaye kukuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Baba, zungumza nasi kupitia neno lako, nena nasi siku ya leo, tuimize kupitia neno lako, turekebishe kupitia neno lako, katupe mwelekeo kupitia neno lako. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu kalifunue hili neno na ukahudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji la moyo wake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na jambo la kwanza, hichi kitabu cha Zefania, kwa Kiswahili ni Sefania na kwa Kizungu ni Zefania. Na hivyo hichi kitabu cha Sefania kimeandikwa na Zefania. Kimeandikwa na Zefania, na ambaye ukiangalia Biblia mzuri zaidi alikuwa mjukuu, kwa lugha ya Kiingereza great great grandson wa mfalme Hezekia. Ndiye anayeandika hichi kitabu, na anaandika hichi kitabu na ambapo analeta kutangaza hukumu ya Mungu kwa Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yuda na Yerusalemu wamemwasi Mungu. Na hivyo Zefania analeta onyo, Zefania analeta habari kuhusiana na hukumu iliyokuwa inakuja, kwa sababu hawa watu wa Mungu walikuwa wameacha njia za Mungu, walikuwa wameingia katika dhambi, kuanza kuabudu miungu ya kigeni na kuanza kuishi kama tu watu wa mataifa, wakajisahau wao ni kina nani. Na hivyo Zefania anapokuwa anaandika Yerusalemu na Yuda, alikuwa na lengo mara mbili. Lengo ya kwanza ilikuwa kutangaza siku ya Bwana, siku ya hukumu. Na hivyo huu ni wakati Mungu angekuja adhibu Yuda na mataifa mengine yaliyo maovu. Na hivyo ilikuwa ni kama dhoruba kuu na ambayo ilikuwa imetumwa kuja kurekebisha tabia za watu wa Mungu na mataifa mengine. Jambo la pili au lengo la pili, Zefania alipokuwa anaandika hichi kitabu, analenga kuokoa ama anatangaza kwamba Mungu pia anaweza akawaokoa. Anakuwa anaahidi kwamba Mungu atawaokoa wale watakaotubu na kurejea kwa Mungu. Na akawa anafundisha kwamba Mungu anawapenda, Mungu anapenda watu wake, na hivyo Mungu wakati wote atawasamehe watakaotubu na walio waaminifu. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, Mungu anafurahia, Mungu anakufurahia kwa sababu anakupenda, kwa sababu hata wakati umeingia katika dhambi, ukitubu atakusamehe, ukitubu atakupokea tena, kwa sababu alimtoa mwanawe wa pekee na ili aje afe kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Hata wakati tunapoingia katika dhambi, bado Mungu anatupenda na bado Mungu huturekebisha. Na katika hichi kifungu siku ya leo tunaweza tukaangalia mambo mawili matatu kuhusiana na ule mstari tumeusoma. Bwana Mungu wako yuko katikati yako, ni shujaa mwenye kuokoa, anafurahia kwa furaha, anatuliza katika upendo wake, anakushangilia kwa kuimba. Jambo la kwanza tunajifundisha kutokana na hichi kitabu, Mungu yuko pamoja na watu wake. Na hivyo elewa ya kwamba uwepo wa Mungu hutupa ujasiri katikati ya kila hali ya maisha, na hivyo hatui peke yetu kwa sababu Mungu hutembea pamoja nasi, na hivyo uwepo wake huleta amani, nguvu na ujasiri. Na uwepo wake unatokana na wakati sisi tunajitambua na tunatembea katika njia za Mungu. Tunaishi kama tulikuwa kwenye dhambi, kama hawa watu walikuwa wanaandikiwa hichi kitabu wa Yuda na Yerusalemu, wakigeuka na wamgeukie Mungu, waachane na miungu ya kigeni, basi Mungu atawapokea kwa furaha. Mungu anawapenda. Na hivyo wakati wote tunapoishi maisha mazuri, Mungu anaishi katikati yetu. Actually, katika Agano Jipya Mungu anaishi pamoja na sisi. Imanueli, Mungu pamoja nasi, anaishi ndani yetu. Biblia inatuambia, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu? Na hivyo Mungu yu pamoja na watu wake. Usije ukahisi kana kwamba Mungu amekuacha. Katika hilo unalolipitia, Mungu hajakuacha. Wakati mwingine huenda ni adhabu, wakati mwingine kuna kitu anataka kurekebisha, wakati mwingine anataka kukupandisha kwa kiwango kingine. Na hivyo usije ukapitia hali ukaona ni kana kwamba Mungu amekuacha. La hasha, wakati wote Mungu yu pamoja na wewe, na uwepo wa Mungu ndio unaotupa ujasiri katikati ya kila hali ya maisha. Hata wakati maisha ni magumu, unapata tu uko na amani, unapata uko na ujasiri, unapata unazidi na kusonga. Na hivyo hatui peke yetu, kwa sababu Mungu hutembea pamoja nasi. Uwepo wake huleta amani, nguvu na ujasiri. Katika Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6, Mungu akawaambia wana wa Israeli, hatakuacha wala hatakupungukia. Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Anakuwa anasema pia katika Mathayo 28 mstari wa 20, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na Isaya 41 mstari wa 10, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Angalia hakikisho na ambalo Mungu anatupa. Mungu yuko pamoja na sisi. Na hivyo unapokutana na changamoto, kumbuka kwamba Mungu yupo pamoja na wewe na hatokuacha kamwe. Jambo la pili tunajifundisha kutokana na huu mstari, Mungu ni shujaa mwenye kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Zefania anapokuja kwa watu wa Yuda na Yerusalemu, anawaambia mkitubu, mkimgeukia Mungu wenu atawasamehe, atawaokoa. Ndiyo, kuna hukumu inakuja, lakini mkimgeukia katikati ya hiyo hukumu bado atawaokoa. Kwa hivyo tunaona hapa Mungu ni shujaa mwenye kuokoa. Katika ule mstari tunaousoma, Mungu hupigana vita ambavyo hatuwezi kuvishinda kwa nguvu zetu wenyewe. Mungu hutuokoa kutoka katika dhambi, kutoka katika hofu na mashambulizi ya adui. Na hivyo ushindi ni wa wale wanaomtumainia Mungu, kwa sababu Mungu ni shujaa mwenye kuokoa. Labda ni uovu wako, ameruhusu dhoruba zije katika maisha yako, amekuadhibu, maana anasema yeye huwarekebisha wale anaowapenda. Ni vizuri urejee kwake, na ukirejea kwake, ukitubu, yeye mwenyewe ndiye atakaye kupigania, yeye mwenyewe ndiye atakaye kuokoa, kwa sababu Mungu ni shujaa mwenye kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia katika Kutoka 14:14, Biblia inasema Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Maana Mungu ni shujaa mwenye kuokoa. Hata wakati uko katika dhambi, ukitubu, ukirejea, bado atakupigania. Hata wakati ulikuwa mwenye dhambi, alikupigania kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, na ndio maana bado anakuambia atakupigania wewe, nawe utanyamaza kimya. Katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao wakati wa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni Mungu, ni shujaa mwenye kuokoa. Warumi 8:37, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ndiyo, wakati mwingine umepitia hali ngumu, wakati mwingine umepitia mambo hauelewi, lakini katika hayo mambo yote, katika hizo changamoto, baada ya hizo changamoto, baada ya hayo matatizo, katika hayo mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Na hivyo acha kutegemea nguvu zako mwenyewe, mtegemee Mungu akupiganie vita vyako. Unamtegemea Mungu kwa kurejea kwake. Kama ulikuwa umetoroka ukaanza kuabudu miungu mingine, unarejea kwake na unaanza kumtegemea, na yeye ni shujaa mwenye kuokoa, atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunajifundisha, Mungu hufurahia watoto wake. Wakati wana wa Yuda Yerusalemu walipoacha kuabudu miungu mingine, walipotubu na kurejea, hilo jambo lilimfurahisha Mungu. Mungu alifurahia, na hivyo Mungu hufurahia watoto wake, na hivyo Mungu huwavumilia watu wake tu. Bwana Yesu asifiwe. Bali anawapenda na kuwafurahia. Ndio maana alimtoa mwanawe wa pekee, maana angeruhusu akupoteze. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake ni wa milele na haubadiliki. Ndio maana licha kwamba mwanadamu aliasi, bado alimtoa mwanawe wa pekee, na ili aweze kumnunua mwanadamu, aweze kujirejeshea mwanadamu, kwa sababu Mungu hufurahia watoto wake. Anafurahia wale wanaotembea naye kama baba mwenye upendo, na hivyo ukirejea kwake atakusamehe. Amejawa na upendo. Sefania anawaambia wana wa Yuda na Yerusalemu, amejawa na upendo, licha ya kwamba siku yake inakuja ya kuhukumu, lakini mkitubu na mumugeukie, bado atawasamehe, maana ni mwingi wa upendo. Mungu mwenyewe ukielezea upendo ni Mungu. Mungu ni upendo na upendo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yeremia 31 mstari wa 3, nimekupenda kwa upendo wa milele. Akishasema amesema. Mungu amekupenda kwa upendo wa milele. Zaburi 149 mstari wa 4, Bwana huwapendeza watu wake. Katika Luka 15 mstari wa 20 hadi 24 pale ukisoma hicho kifungu chote utaelewa ni baba alimfurahia mwana mpotevu aliporudi nyumbani. Mungu hufurahia watoto wake. Unapogundua nimekuwa nikiishi katika dhambi, unapotubu na kurejea, Mungu anafurahia, Mungu anapendezwa. Na hivyo hamna haja uone kana kwamba Mungu amekuacha. La hasha. Biblia inatuambia hatotuacha, hatotupungukia. Ni uovu wetu na dhambi zetu zimetutenga mbali na yeye. Na hivyo ishi kwa ujasiri ukijua kwamba Mungu anakupenda, anakudhamini na anafurahia maisha yako unapomtii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho, upendo wa Mungu huleta furaha na urejesho. Upendo wa Mungu huondoa hukumu na kuleta furaha na amani. Licha ya kwamba ametumana, siku yake ikatangazwa ya hukumu, bado upendo umemjaa, bado furaha imemjaa. Kwa sababu gani? Anawaambia mkiacha kuabudu miungu ya sanamu, mkirejea kwangu, nami nitawaokoa, nami nitawasamehe, ninawapenda. Upendo wa Mungu huleta furaha na urejesho. Mungu anawakumbatia tena wanapotubu, wanapoacha kuabudu miungu sanamu, na hivyo kupitia Kristo tunapokea msamaha wa dhambi na uzima mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Upendo wa Mungu huondoa hukumu na kuleta furaha na amani. Anapokumbuka jinsi anakupenda, anaondoa hiyo hukumu, anafuta hiyo hukumu. Maana Kristo, kupitia Kristo tumepokea msamaha wa dhambi na uzima mpya. Mungu hufurahia kuturejesha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapoangalia Warumi 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wanaotembea kulingana mapenzi yake, wanaotenda mapenzi yake. Isaya 62 mstari wa 5, kama bwana harusi afurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyo kufurahia. Yohana 15 mstari wa 11, furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kubali msamaha wa Mungu na uishi kila siku katika furaha na upendo wake. Na hivyo unapoamka na kuelekea katika shughuli za siku, labda umeendelea na shughuli za siku, elewa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo la pili, elewa ya kwamba Mungu ni shujaa mwenye kuokoa na atakuokoa. Jambo la tatu, Mungu hufurahia watoto wake, hata wanapokuwa katika dhambi wakitubu, anawapokea. Zaidi, jambo la nne, upendo wa Mungu leta furaha na urejesho. Hata kama umekosa, unaporejea, maana yeye ni mwingi wa upendo. Hata ukiwa katika dhambi bado anakupenda. Anataka tu ujigeushe, anataka tu ugeuke, umwambie dadi nisamee. Na hivyo asubuhi ya leo usionekana kama Mungu amekuacha. La hasha, Mungu anakupenda, Mungu anakufurahia, Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili siku ya leo ninapokuwa namalizia katika Sefania sura ya 3 mstari wa 17 inatukumbusha kwamba Mungu yupo pamoja nasi katika kila hali. Mungu ni shujaa mwenye kuokoa anayepigana vita vyetu. Mungu anafurahia kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anatufurahia kunradhi, kama watoto wake. Anashangilia juu yetu kwa kuimba, akionyesha upendo wake mkuu. Na hivyo haijalishi unapitia nini leo, kumbuka kwamba Mungu yuko karibu nawe, anakupigania, anakupenda kwa upendo wa milele na anafurahia maisha yako unapomtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu pamoja ama Mungu yuko pamoja na watu wake, ni shujaa mwenye kuokoa, anawapenda kwa upendo wa milele, anawafurahia kwa furaha kubwa, hata kuwashangilia kwa kuimba. Kwa hiyo mwamini na Mkristo anapaswa kuishi kwa ujasiri, kwa tumaini na furaha, akijua kwamba Mungu wake yuko naye siku zote. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Umesema nasi kwa njia ya urahisi siku ya leo. Wacha hili neno Mungu wetu likazidi na kutupa nguvu. Wacha hili neno Baba likazidi na kutuongoza, likazidi na kutukumbusha wewe ni nani kwetu, likazidi na kutuelekeza Baba, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Jumamosi ya leo katuongoze, katushindanie katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, Jumamosi ya leo. Unaweza ukamtumikia Mungu, mtumikie Mwenyezi Mungu, sapoti huduma na Mungu atakubariki kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648.
Hadi siku ya Jumatatu, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.